Yes, of course. So mara ya kwanza unasikia kuhusiana na video clip ambayo inasambaa inayohusu msanii au mtu maarufu fulani akiwa kwenye hali ya utata fulani, labda na mwanamke fulani au mwanaume fulani.
Yeah.
Jambo hilo of course limemkuta star wa Bongo Flava, namzungumzia Belle 9. Kuna video ilisambaa hapa kati ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa karibu sana na mwanamke fulani ambaye baadaye ilikuja kuripotiwa kwamba ni mchepuko wake, lakini wote tunajua kwamba Belle 9 ni mtu ambaye ana familia yake. Umeona bana?
Yes.
Yes.
Na ukizingatia kwamba anaishi na mama watoto wake ambao amezaa naye watoto wawili. So na hatujamtegemea, I mean hatujamzoea Belle 9 kuwa mtu wa kiki wa kutengeneza kiki na vitu kama hivyo hapo. So baada tu ya video hii kuonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, imewashtua watu wengi sana, especially mashabiki wake, na wakiwa wanauliza, je, what is really going on? Lakini Belle 9 anasema kwamba yeye ndo wa kulaumiwa, right?
Of course tuko naye kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV muda huu.
Of course ile clip ni ya muda mrefu na huwezi ukazuia matumizi ya mtu anavyotumia labda simu yake, mtandao wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea. Yes. Kawaida naweza sema. Sababu mimi ni mwanadamu pia. So ni kitu ambacho kilitokea na ni kitu cha muda mrefu. Yes.
Kilitokea muda mrefu lakini kimekuja kuliki muda huu.
Of course ime leak sasa hivi, lakini ni kitu cha muda mrefu sana. Yeah.
Na pengine mambo kama haya yanavyofanyika yanaishi, watoto wetu na ndugu zetu wanakuja kuyaona baadaye, yanakutesa kiasi gani au yametesa kiasi gani mahusiano yako?
Haijasumbua kwa sababu ni kawaida. Yeah, kawaida kwa mimi msanii nazungukwa na watu aina tofauti. Kuna watu wengine unaweza kukaa nao vizuri lakini mtu akaamua kukutumia, naweza sema. Kwa hiyo ni katika aina ya watu ambao nimekutana nao wanataka kumtumia Belle 9 katika njia fulani. Yes.
Lawama zako unazipeleka kwa nani baada ya clip kusambaa? Na nani ambaye mtuhumiwa wa kwanza?
Mtumiwa wa kwanza ni mimi mwenyewe. Yes, ni mimi mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho kilitokea wakati ni mimi mwenyewe nipo na nafahamu kabisa kinatokea. Yes. So siwezi kumlaumu mtu.
Ila ukubwa wake sasa hivi umeuona, umeona da, bora hata usingefanya, sio?
Hapana. Sijajutia.
Unasema?
Yes, sijajutia.
Unajutia kwa nini? Maana kuna watu wanajutia vitu ambavyo wanavifanya.
Nakwambia imeshatokea alafu ni kitu cha muda mrefu, so hakina athari kwa sababu ni kitu cha kitambo yani. Watu wameamua tu yani ni kama wameamua tu kutafuta kuhusu Belle 9, tutafute kitu gani kingine nje ya muziki. Yeah.
Mpenzi wako, mama watoto wako alilipokeaje ile?
Afahamu hata hivyo.
Je, kuliona?
Yes.